Hii leo ni Disemba 15. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya mwenye heri Antoni Gras, Padre. Baada ya kuzaliwa nchini Italia mwaka 1592, Antoni Gras akawa kijana mwenye akili na moyo wa ibada. Alipokuwa na umri wa miaka 17 alijiunga na shirika la Waoratori lililokuwa limeanzishwa na Mtakatifu Filipo Neri, akapadrishwa. Siku moja wakati wa mvua alipigwa na radi kali na mwanga wa umeme, na mshtuko alioupata ulikuwa mkubwa kiasi kwamba watu walikuwa na hakika ya kwamba atakufa tu. Lakini ajabu, akapona. Katika hali hii Antoni alitambua kwamba saa tunapodhani tunakufa, hatujali tena mambo ya dunia hii, kwa kuwa tuwaona wazi hayana thamani. Kama padre, shughuli yake kuu ilikuwa ni kuungamisha, na alijaliwa karama ya kuweza kuona hali ya dhamiri ya wenye dhambi wanaokwenda kuungama. Mara nyingi aliwashangaza kwa kutaja dhambi walizokuwa wamesahau kuziungama au kutozitaja kwa ajili ya haya. Kama mkuu wa jumuiya alijionyesha mwema na mpole, na kila mara alijitahidi kutafuta lililokuwa jema na la kupendeza kati ya wenzake. Alipoulizwa kwa nini hakuwa kidogo mkali zaidi, akajibu, nionavyo sijui jinsi ya kuwa hivyo. Kufanya mazoezi magumu ya kujinyima ilikuwa ni desturi yake, wala hakushauri wengine kuyafanya. Alisema kwamba kunyenyekea akilini ni jambo la maana zaidi kuliko kusikia maumivu mwilini. Utii ulikuwa ni jambo muhimu kwake, na kwa hiyo alisisitiza kuishika kinagaubaga kabisa katiba ya shirika lake. Mfano wa utii huo alioutoa uliwapa wengine moyo wa kuiga mfano wake. Kutokana na mwenendo wake aliheshimiwa sana hata nje ya jumuiya zake. Akaombwa kuwasaidia mjini, kuwapatanisha watu wenye kugombana na pia katika ghasia za kijamii. Hakukubali kuwatembelea watu kwa kufuata urafiki au sababu ya adabu njema, bali saa yoyote ile ya mchana na saa ya usiku alikuwa radhi kutoka kwenda kwa wagonjwa pamoja na maskini. Inasemekana kwamba aliweza kutabiri mambo ya baadaye, na alitumia karama hii kwa kuonya na kutuliza palipokuwa na shida. Antoni alifariki dunia mwezi Novemba mwaka 1671. Fadhila zake kuu zilikuwa uaminifu kwa katiba ya shirika lake na upole alipokuwa mkuu wa jumuiya. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Desemba 15, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya mwenye heri Antoni Gras, Padre. Mwenye heri Antoni Gras, Padre, utuombe.